Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa hii ya kuweza kukutana na kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada tukufu, ibada ya hija ambayo tuko karibu kuitekeleza insha Allah. Ombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik ya kuweza kufika katika sehemu husika na kutekeleza ibada hiyo tukiwa salama, tukiwa na afya njema, na tujalie tuitekeleze hija hiyo kama tulivyofundishwa, tulivyoelekezwa na masheikh zetu. Unasikia? Au zungumze hivi hivi, sauti yangu kubwa sana. Kitu basi kisogea. Naam, mada niliyopewa, niliyoambiwa niifikishe ni kuhusu makosa yanayofanywa na baadhi ya mahujaji wakiwa katika utekelezaji wa ibada zao za hija. Makosa sio mengi sana, lakini ni mengi. Ni mengi kwa sababu haji unaweza ukaenda ukawa kuna jambo hata ulikuwa haliko kwenye mpango wako wa kulifanya, lakini ukafika ukaona watu wanafanya na wewe ukafanya. Sasa nitajaribu kueleza kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyoniwezesha baadhi ya makosa ambayo yanafanyika. Haya ni yale ambayo wameyataja mashehe katika vitabu, lakini pia tutataja na yale ya kwetu ambayo tunayakumbuka, ambayo tunakuwa tunayafanya. Jambo la kwanza ni makosa katika ihram. Sote tunafahamu kwamba katika nguzo za hija, nguzo ya kwanza kabisa ni ihram. Ihram, tumeambiwa ihram ni kutia nia. Baada ya nia ndiyo sasa matendo mengine yanaendelea, unakuwa uko ndani ya ibada ya hija. Kuna tofauti kati ya mtu kutia nia ya kufanya ibada na nia ya kuingia ndani ya ibada. Hapa tulipo sote sasa hivi tuna nia ya kufanya ibada, lakini bado hatujatia nia ya kuingia ndani ya ibada yenyewe. Sasa hiyo nia ya kuingia ndani ya ibada ndiyo inayoitwa ihram, ambayo ni nia ya kuingia katika ibada. Sasa katika hili jambo la ihram kuna kosa moja kubwa ambalo mara nyingi watu wanajisahau na watu wanakuwa wanalifanya, angalau kwenye ibada ya hija, kwa sababu watu tuko wengi, mara nyingi watu linawakosa hilo kosa, lakini zile ibada za mtu peke yake, kwa mfano mtu anaenda umra akiwa peke yake tu kwenye ndege, hana mwenzake, ili kosa mara nyingi watu wanaingia nalo, ni kutia nia ya hija ama umra baada ya kuvuka mikati. Kutia nia ya ibada ya hija ama umra baada ya kuvuka mikati. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hii nia ya kuingia kwenye umra ama hija ameiwekea maeneo maalum. Kuna eneo maalum, maeneo maalum Mtume aliainisha kwa watu wanaotoka pembe zote za dunia. Anayetoka huku mikati yake ni hii, anayetoka huku eneo lake, kila mmoja eneo lake kulingana na njia aliyoifuata. Sasa wewe ukiangukia kwenye eneo fulani, kwa sisi ambao tuko mbali na eneo la Maka, ukisafiri ukaangukia katika eneo fulani katika yale maeneo Mtume aliyoyaainisha, ni lazima utie nia katika maeneo hayo na usivuke bila kutia nia. Ukivuka utakuwa wewe umeacha wajibu katika wajibu za hija.
Kwa sababu kutia nia ni nguzo, lakini kutia nia kwenye eneo lake husika ni wajibu. Kwa hiyo ukivuka mikati ni lazima utie nia ili hija yako iwe sawa sawa. Lakini sasa utakuwa umetia nia nje ya au baada ya kuvuka mikati. Nia tayari umeipata, lakini umeipata nia baada ya kuvuka mikati, umeacha wajibu katika wajibu za hija, ambapo utalazimika kuchinja mbuzi ama kondoo kwa ajili ya kosa hilo. Sasa mara nyingi watu wanapita mikati, wanaambiwa jamani, sasa hivi tuko mikati, wanaokwenda kwenye ibada ya umra ama hija watie nia. Mtu anakwepesha kwepesha mpaka ndege inavuka. Unajua ndege inakimbia mbio nyingi sana, eneo lenyewe la mikati sio eneo kubwa. Kwa hiyo ukishaambiwa tuko mikati, haraka tia nia, na nia ni moyoni tu. Sasa naingia kwenye ibada ya hija ama umra, kisha ileta hiyo ndani ya moyo wako, unaanza talbia, tayari wewe umeshaingia katika ibada. Ukichelewa kuanza hiyo nia, ukaanza kufikiria mambo mengine mpaka ukavuka mikati, tayari ushafanya kosa. Hili ni kosa ambalo watu wanatakiwa kuwa makini nalo. Kwenye nia mara nyingi kosa ni hili, ndio kosa kubwa. Lakini kuna kosa ambalo pia linatokea mara kwa mara, ambalo hili ni kosa la kiitikadi zaidi, kwamba tunaitakidi kwamba kule kusema labbaik Allahumma umra au labbaik Allahumma hajja, tunaitakidi kwamba ile ndiyo nia. Wakati kuna mahujaji anasema maneno hayo, moyoni kwake ile nia haipo, anafikiria vitu vingine kabisa. Amesikia watu wasema labbaik Allahumma, naye akasema labbaik Allahumma bila moyoni kwake kuwa na kitu. Hili ni kosa, na hili linaweza likawa kosa kubwa sana, kwa sababu wanawachuoni wote wa Kiislamu, madhehebu yote ya Kiislamu, katika nia ya ibada yoyote wamekubaliana wote kwamba nia ni moyoni. Nia mahala pake ni kwenye moyo, sio kwenye ulimi. Lakini kuna wanawachuoni wameona kwamba kusema ni jambo zuri litakalo na sababu yake ni litamkumbusha Muislamu kwamba anatakiwa kutia nia. Hata ukiingia msikitini, nia ya swala ni ile ya moyoni. Ukisema kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi'i, wanasema kwamba kutamka nia ni vizuri. Wao lengo lao nini kusema kutamka nia ni vizuri? Ili kama Muislamu umeingia msikitini na mawazo mengine, usije ukajikuta unaleta takbiratul ihrami kabla haujatia nia. Kwa hiyo ukisema kwa ulimi, moyo utakumbuka. Sasa wote wanakubaliana kwamba lau ulimi wa mtu utatamka nia ya ibada yoyote ile, lakini moyo wake ukawa haukufikiria, yani haukufanya chochote, hiyo nia sio nia na wala haikubaliki kwa wanawachuoni wote bila kubagua madhehebu. Hili jambo naomba likae vizuri, watu wasije wakafikiria madhehebu ya Imam Shafi'i wao wanasema nia ni mdomoni. Hapana, wao wanasema ni vizuri kuitamka nia mdomoni ili moyo ukumbuke, sio kwa maana wao wanapingana na wenzao kwamba nia ni moyoni. Hapana, wanawachuoni wote wanakubaliana kwamba nia ni moyoni. Hili nalo tuliangalie, unapoleta talbia, unaposema labbaik Allahumma, moyo wako ukoje? Moyo lazima nao huo unayatamka hayo maneno, na tunajua kutamka kwa moyo ni kule kukusudia. Na ukiangalia, tukamilishe kipengele cha nia, ukiangalia ndani ya vitabu katika fiqh Imam Shafi'i utakuta kwa uwazi sana kwamba madhehebu ya Shafi'i ndiyo yana msimamo mkali sana kuhusu nia kuwa moyoni. Kwa sababu gani? Ukienda kwa mfano madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, wao wanasema nia ni sharti. Nia hata kwenye swala nia ni sharti.
ya swala, sio nguzo ya swala. Lakini Imam Shafi anasema hapana, nia ni nguzo ya swala. Nini tofauti kati ya sharti na nguzo? Sharti ni jambo la lazima katika ibada, nguzo ni jambo la lazima katika ibada. Lakini sharti ni jambo linafanywa nje ya ibada yenyewe, linakamilika ndio mtu anaingia kwenye ibada. Nguzo inafanyika ndani ya ibada yenyewe, haiwezi kufanyika nje ya ibada. Ndio tofauti ya sharti na nguzo. Sasa Imam Shafi anasema nia ni nguzo. Halafu Imam Shafi anasema ili nia iwe sahihi na ili swala ya mtu iwe sahihi, nia inatakiwa iambatane, iende sambamba na takbiratul ihram, ziende pamoja. Haya, niambie, nia ikiwa ni mdomoni, zitaendaje pamoja takbiratul ihram na nia? Lazima moja itatangulia, moja itachelewa. Ili ziende sambamba, ziende pamoja, kwa maana nia ni moyoni, takbiratul ihram mdomoni. Kwa hiyo takbiratul ihram inakwenda na nia kwenye moyo inakwenda, vinakutana sambamba. Haya ndiyo maneno Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Sasa hapa utaona kwamba nia ni moyoni. Kwa hiyo talbia tunatakiwa kuileta baada ya kwamba tayari umeshakusudia. Hayo ni mambo mawili kwenye nia au kwenye ihram. Sasa tuje kwenye tawafu, makosa yanayofanyika katika tawafu. Sote tunafahamu kwamba tawafu inaanza kwenye pembe ya Hajarul Aswad. Kaaba ina pembe zake nne. Ile pembe ambayo kuna Hajarul Aswad, pale ndipo panapoanza tawafu. Zamani kulikuwa kumechorwa mstari chini, kwa maana kwamba haji anakumbushwa usije ukavuka hapa ukenda ukaanza tawafu mbele ya hii nguzo, kwa sababu ukienda ukianza tawafu baada ya kupita Hajar al-Aswad ndio ukaanza tawafu yako, hiyo tawafu haihesabiki. Ukianza nyuma ya Hajar al-Aswad itahesabika, lakini ni makosa. Kwa hiyo kosa la kwanza, kuanza tawafu yako kabla ya Hajar al-Aswad. Kuna watu wengine akiingia tu msikitini Masjid al-Haram, pale pale alipo anaanza tawafu. Hapana, kama utaianza nyuma Hajar al-Aswad utakuwa umefanya makosa, japokuwa tawafu yako itaswihi, kwa sababu utaikutana na Hajar al-Aswad utaendelea na tawafu. Lakini ukianza baada ya Hajar al-Aswad, maana yake huu mzunguko huu ulioanza hautahesabika. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiuhesabu na ukawa umesema umemaliza 7, kumbe umefanya 6. Kwa hiyo hapa tawafu yako itakuwa haikuswihi, na tawafu isiposwihi hija umeiharibu. Kwa hiyo ujitahidi kuhakikisha kwamba unasimama kwa uelekeo wa ile pembe ya Hajar al-Aswad. Ule mstari tuliosema, mstari ule umefutwa. Sasa hivi hakuna tena mstari. Sijui kama labda umeurudisha mwaka jana. Lakini kuna taa nyuma. Ukisimama wewe ukitaka kuanza tawafu, nyuma yako kuna taa ya kijani. Ile taa ndiyo ambayo iko mkabala na ile nguzo ya Hajar al-Aswad. Kwa nini mstari umeondolewa? Mstari umeondolewa kwa sababu ulikuwa unasababisha msongamano. So kila mmoja alikuwa anataka lazima ukanyage ule mstari ndio aanze tawafu. Sasa kile kitendo cha kila mmoja anataka kukanyaga ule mstari ikawa msongamano. Sasa hivi pameachwa huru, kila mmoja yeye mwenyewe tu apime kwamba hapa niliposimama nalielekea Hajar al-Aswad. Sasa uwe makini tu kwamba hapa niliposimama ni mwelekeo wa Hajar al-Aswad, anza tawafu yako. Usijidanganye, hakikisha kwamba umefanya ijtihadi. Ukifanya ijtihadi, hata kama utakosea baada ya ijtihadi, wewe utakuwa hauna shida, umesamehewa. Baada ya kujitahidi kwamba hapa kila ukiangalia kupiga mahesabu yako hapa sawa, nimesimama sawa sawa, anza, insha Allah itakubalika baada ya ijtihadi yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tusianze tawafu kabla ya Hajar al-Aswad, wala tusianze tawafu baada ya Hajar al-Aswad. Ukianza baada ya Hajar al-Aswad inakuwa ni mbaya zaidi. Katika makosa yanayofanyika katika tawafu, Ni Muislamu kuamua kuingia kwenye msongamano kwa ajili ya kubusu Hajar al-Aswad. Inafahamika na wala haina ubishi kwamba kubusu Hajar al-Aswad ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya hiyo sunna, kabusu. Lakini kubusu Hajar al-Aswad hakuharibu hija yako lau wewe utakosa, na ndio maana ikaambiwa ni sunna. Kuwaudhi Waislamu kwa kuwasukuma na kuwaangusha, hii ni haramu. Hatuwezi kufanya jambo la haramu kwa ajili ya kutaka kutekeleza sunna. Hivi ndivyo Uislamu ulivyoweka mambo yake. Yaani kama hapa kuna jambo la sunna unataka kulitekeleza, lakini jambo hili la sunna ukilifanya kuna haramu hapa itatokea, uliache. Maadamu wewe huwezi kufika kwenye Hajar al-Aswad mpaka usukumane na watu, acha kwenda kwenye Hajar al-Aswad. Ukikuta kuna utaratibu mzuri watu wanakwenda bila kusukumana, nenda katekeleze sunna. Ukikuta hakuna utaratibu mzuri, watu wamekuja, Waturuki wale watu wanasukumana, watu wanaangushana, acha kwenda, usijilazimishe, usiige. Utawakuta kuna watu, samahani nimetaja watu wa watu lakini katika watu ambao wanajulikana watu wa vibavu ni hao. Wako wengi, wako mataifa mengi. Wao wakija basi jiandaeni, ima uwakwepe ama ukubali utadondoka, kwa sababu wao wanamkumba kila aliyo mbele yao, ili mradi wafike kwenye Hajar al-Aswad. Sasa wewe hao usiwaige. Ukishaona kuna msongamano wa namna hiyo, wewe fanya yale mengine. Yale mengine ni yapi? Tumeambiwa kwamba kama utaweza kupita karibu kuligusa, sawa, gusa uondoke. Kama huwezi, ashiria kwa mkono wako uondoke. Na katika makosa ni kubusu mkono baada ya kuashiria. Tuchomeke tu hapa hapa. Kuna watu wengine anaashiria hivi afu anabusu. Na usipokuwa makini utabusu, kwa sababu utakuta pale kuna umma, kila mmoja anafanya hivi, watu wanabusu wanabusu, na wewe utajikuta tu na wewe unafanya. Kilichoambiwa kubusu, ima ulibusu lenyewe Hajar al-Aswad moja kwa moja, au uliguse Hajar al-Aswad kwa mkono wako alafu ubusu mkono, haina shida. Au gusa Hajar al-Aswad kwa chochote ulichonacho kwenye mkono wako, kama ni bakora, kama ni nini. Ukigusa Hajar al-Aswad kwa bakora yako, basi unaruhusiwa kuibusu hiyo bakora iliyogusa Hajar al-Aswad. Lakini ukishindwa kugusa ukaashiria kwa mkono, hii ndio hatua ya mwisho wapate pale unapoanza tawafu. Ukiashiria kwa mkono usiubusu mkono, uashiria tu, anza tawafu yako, nenda. Kwa hiyo katika makosa ni kubusu mkono ambao haukugusa Hajar al-Aswad. Naam.
Fly kiss hiyo.
Naam. Ha?
Fly kiss.
Ah. Yaani kisi za kutuma zile za upepo hairuhusiwi kwenye Hajar al-Aswad, hakuna. Katika makosa ambayo yanafanyika,
Tayeb.
na kosa hili ni baya, linaweza likaharibu tawafu yako. Al-Kaaba, kwanza ibidi ni hapa nipaelezee kidogo. Makuraish kuliingia mafuriko Maka hapo zamani, wakati mtume bado ni kijana, hata hajapewa utume. Yaliingia mafuriko yakaibomoa Al-Kaaba. Baada ya kubomoka Al-Kaaba, Makuraish ambao ni washirikina lakini wanaiheshimu Al-Kaaba wakasema, jamani, tuijengeni tena Al-Kaaba. Lakini katika kujenga sasa, tutafuteni kila mmoja atoe pesa anazoamini kwa 100% kwamba hizo ni pesa za halali, ndio tukusanye hizo tujengee Al-Kaaba. Usituletee pesa za riba wala pesa za dhulma wala pesa za nini, tutafute pesa halali. Mtu umeuza tende zako lete, umefanyaje lete, lakini usiletee pesa ya haramu. Zikakusanywa pesa. Zilipokusanywa pesa, pesa hazikutosha kuijenga Al-Kaaba kama ilivyojengwa na Ibrahim. Wakaamua kuijenga nusu ile tunayoiona ile, ni zaidi ya nusu. Kile kipande kile wakakiacha. Watu wakawa sasa wanafanya tawafu kwenye Al-Kaaba ile iliyojengwa na Makuraish, wanaabudu pale, wengine ibada zao za ushirikina, lakini hata Mtume alipokuja na maswahaba wake wakawa wanafanya ibada pale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bibi Aisha, au mmoja katika wake zake, lau sikuogopa kwamba jamaa zako hawa ni wageni kwenye Uislamu, kwamba wataniletea fujo, hii Kaaba ningeibomoa alafu nikaijenga upya katika misingi yake ile ya Ibrahim. Lakini kwa kuogopa hilo, Mtume akaiacha vile vile ilivyojengwa na Makuraishi, na ndio vile vile ilivyo. Lakini sasa kikajengwa kile kikuta kile mnachokiona kile kinaitwa Hijr Ismail. Kile kikuta kimejengwa ili kuwatanabahisha watu wanaotufu kwamba huku pia ni Kaaba, kote huku ni Kaaba. Kwa hiyo unapozunguka Kaaba lazima uzunguke mpaka kile kikuta. Lakini kile kikuta kilivyojengwa kina milango, kina mlango hapa, kina mlango huku. Unaweza ukazunguka, kabla hujakizunguka kile ukaingia hapa kwenye mlango ukatokea na mlango ule wa kule. Sasa mtu anaweza akafanya tawafu akajikuta amechoka, msongamano ni mkubwa, akasema ngoja nipige shortcut, akapita pale mlangoni akazunguka hivi. Hapo tawafu haijaswihi, kwa sababu utakuwa umepita ndani ya Kaaba hukuzunguka Kaaba.
Tayeb.
Hilo tuliangalia kwa umakini sana, hilo litaharibu. Lakini Allah anafanya mambo yake kwa hikma. Kuswali ndani ya Kaaba ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Kaaba leo akina sisi hatuwezi kupata fursa ya kuingia. Pale wanaingia wafalme, maraisi, Waislamu wale wanaokwenda, rais Muislamu akienda kuhiji pale akapata fursa akaingizwa pale ndani ya Kaaba. Sasa sisi sunna ya kuswali Kaaba tunaipata wapi?
Washirika mashindano ya Qur'ani
Washiriki wa mashindano kuna kama kina Kibabu wanapata fursa. Sisi tunaokwenda hija, tunakwenda umra, tutaswali vipi ndani ya Kaaba tupate sunna ya Mtume? Ndio tunaipatia pale palipobakishwa na Makureishi, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kupaziba, lakini akasema naogopa hawa sija wakaniletea fujo. Kumbe ile ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba itakuja kufikia siku kuingia Kaaba itakuwa ishu. Sasa wale ambao ni walalahoi wataswali hapa, watakuwa wameipata sunna ya kuswali ndani ya Kaaba. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuingia pale ndani kuswali sunna, fanya, kwa sababu utakuwa umeswali ndani ya Kaaba. Pale panaswaliwa raka mbili. Raka mbili zinatosha, utakuwa umepata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kuzunguka, katika kufanya tawafu, lazima uzunguke nyuma ya kile kikuta, usije ukakatisha hapo. Hilo ni kosa, na ni kosa ambalo linaweza likaharibu hija yako. Katika mambo ambayo ni makosa ambayo yanafanywa na mahujaji na wasiokuwa mahujaji ni itikadi kwamba Hajar al-Aswadi inamletea manufaa mtu aliyeibusa ama aliyoigusa au aliyefanyaje. Jamani, hakuna manufaa yoyote yale ambayo utayapata kwa kubusu Hajar al-Aswad zaidi ya kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na manufaa utakayopata ni kupata thawabu, sio kuondoshwa ugonjwa wala kupewa watoto wala kufanya chochote. Hajar al-Aswad liko pale, cha kufanya sisi Waislamu ni kulibusu tu, kwa sababu Mtume kabusu, na kufanya yale mengine tunaruhusiwa kufanya, lakini usifike pale ukaanza sasa kuliomba Hajar al-Aswad. Kuna watu wakwambia, bwana, ukifika kwenye Hajar al-Aswad pale ukipata fursa ukiingiza kichwa useme maneno yako yote, shida zako zote, useme. Hakuna hiyo habari ya kusema shida zako. Mtume nani, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, wakati anakwenda kulibusu Hajar al-Aswad, alisikika akisema maneno haya. Alisema, Umar, wewe, analiambia Hajar al-Aswad, wewe mimi najua kwamba wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi kitu, na tunakubusu kwa sababu tu Mtume alikubusu, na lau tusingemuona Mtume anakubusu tusingekubusu, sababu ni jiwe tu limepewa utukufu kwa ile kukaa pale kwenye Kaaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelibusu ni kwa sababu ya huo utukufu, lakini utukufu wake hauleti kitu chochote kwa Muislamu, kwa maana ya kutatuliwa matatizo wala kuondoshwa ugonjwa wala kupewa pesa wala kufanyaje. We busu tu kwa sababu Mtume alibusu. Ni moja katika ibada tunazozifanya tunapofanya ibada ya hija ama umra. Basi ishia hapo. Swala la maombi yako, swala la dua zako, wakati unafanya tawafu, muombe Mola wako, Mola wako aliyekuamrisha kufanya tawafu, Aliyekuamrisha kubusu Hajar al-Aswad, huyu ndiye tunatakiwa tumuombe pale tunapokuwa tunazunguka au tunafanya mambo mbalimbali katika hija yetu. Kuna baadhi ya mahujaji wanagusa kila pembe ya Al-Kaaba. Akifika kwenye Hajar al-Aswad anagusa, yapo sawa sawa, haina shida. Akienda kwenye nguzo nyingine ya nyuma, sio inaitwaje ile, anagusa. Akija kwenye Ruknul Yamani hapa anagusa. Akija huku tena anagusa. Hapagusu kila pembe. Pembe zinazoguswa ni Hajar al-Aswad na Ruknul Yamani peke yake. Na Ruknul Yamani ukishaigusa hakuna kubusu. Hata kama utafika pale usibusu Ruknul Yamani. Ruknul Yamani ni pembe inayokaribiana na Hajar al-Aswad. Kama Al-Kaaba imekaa hivi pembe nne, Hajar al-Aswad iko hapa, hii hapa ndio inakuwa Ruknu al-Yamani. Sasa ukifika hapa, ukipata fursa ya kupagusa gusa, lakini hakuna kubusu, hakuna kubusu yenyewe wala hakuna kubusu mkono. Gusa tu, pita nenda zako. Na ile dhikri tulioambiwa tuiseme hapo, ukishafika kwenye Ruknu al-Yamani, kati yake na kati ya Hajar al-Aswad unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Kila mzunguko ukifika tu hapa anza rabbana atina fid dunya hasana. Hiyo ndio dua iliyothibiti maalum kwenye mzunguko wa Al-Kaaba. Kubusu Hajar al-Aswad au kugusa Hajar al-Aswad ikiwezekana kila mzunguko gusa kama utaweza. Kama hauwezi ni kama tulivyosema, ashiria pita, ashiria pita, na ishara inaendana na takbira. Kila mzunguko unapoashiria unaleta takbira, unaendelea. Makosa ya tawafu ya kimaneno, hayo yalikuwa ni vitendo. Naam. Katika makosa ambayo yanafanyika, na hapa tabidi tutoe ufafanuzi mkubwa inshallah, ni swala la kuainisha dua ya kila mzunguko. Mtu atasema dua nazo pia ni makosa. Kusoma dua yoyote ile wakati unazunguka Al-Kaaba hakuna makosa, kwa sababu pale pako huru kuomba unachokitaka, kumuomba Mola wako unachokitaka. Kwa hiyo kama mwenyewe utasema mzunguko wa kwanza nitaomba pesa, sawa. Mzunguko wa pili nitaomba matatizo ya kazini yaondoke, sawa. Wewe mwenyewe utajua mwenyewe. Kinachotajwa kwamba ni makosa ni zile dua zilizoainishwa na baadhi ya watu kwamba hii ndiyo dua ya mzunguko wa kwanza, kiasi ambacho haji anahisi asipoiomba ile, maana yake ni kwamba amepoteza fadhila, hakuomba dua ya mzunguko wa kwanza. Na wengine wanaitakidi kabisa kwamba hija yake pengine haikuswihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu dua ya mzunguko wa kwanza niliisahau. Hakuna dua ya mzunguko wa kwanza, wala hakuna dua ya mzunguko wa pili, wala mzunguko wa saba. Hakuna dua maalumu ya mizunguko. Dua maalumu ni ile utakayoamua wewe kwamba mzunguko huu naomba nini. Hiyo ndio dua. Sasa kama wewe utachukua kitabu chenye dua mwenyewe ukazisoma zile dua ukawa umezikubali kwa zile maana zake ulivyoziangalia, ukaamua kuziomba hizo, haina shida na mtu. Swala hapa usiweke itikadi kwamba hii ndio ya mzunguko wa kwanza, kiasi ambacho ukichanganya tu kwenye mzunguko wa kwanza ukasoma ya mzunguko wa pili unasema do sharibu. Vipi dua ya mzunguko wa pili mmesoma mzunguko wa kwanza? Hakuna dua ya mzunguko wa kwanza wala mzunguko wa pili. Ilimeeleweka hili? Naam.
Inatakiwa utuzo hiyo kama utaruhusu.
Katika makosa yasiyokuwa makosa ni watu kukusanyika baada ya tawafu au Wakati wa tawafu wakawa wana kiongozi wao huyo anawapigia hizo dua hizo. Makosa yanakujaje? Makosa yanakuja kama vile tulivyosema mara ya kwanza. Wewe ukaitakidi kwamba bila kuitikia dua za shekhe huyu anayewaimbisha pale, maana yake hija yako itakuwa ina mushkil. Hilo ni tatizo. Lakini ukimsikia mtu ameomba dua nzuri, umeielewa, ukaitikia amin, haina shida. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa mafundisho, mtu akisoma dua mwingine akasema amin, wale wanaosema amin wanashirikiana na yule anayeomba katika lile aliloliomba. Wewe ukisema rabbana atina fid dunya hasana, mimi nikisema amin, mimi na wewe tuko sawa sawa. Kwa hiyo ukisikia dua ukasema amin, dua mwenyewe umeelewa vizuri, ukasema hii ni dua, ukaitikia amin, haina shida. Lakini kujifunga kwamba lazima mna kiongozi wenu lazima aombe dua, kwa maana akinyamaza na nyinyi mmenyamaza, hilo ni kosa katika makosa, kwa sababu tunapoteza fursa kubwa sana katika tawafu. Tawafu jamani, ni moja katika sehemu ambayo mtu yuko karibu sana na Mola wake. Mtume asema tawafu ni swala, isipokuwa tu kwenye tawafu tunaruhusiwa kuzungumza. Kwa hiyo mkizungumza, mzungumze maneno mazuri. Kwa hiyo ni fursa ya kuomba dua. Omba dua zako, omba shida zako kwa Mwenyezi Mungu akuondolee. Shekhe anaweza akaomba dua nzuri sana, lakini kawa dua zote za pepo tu. Na wewe katika dua zako unataka mambo mengine. Mnakumbuka ile klipu iliyotembea ile? Kuna klipu moja ilitembea ile, mtu anaomba pesa Al-Kaaba, anasema Rabbi fulus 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 fulus. Mwenzake hapa anamwambia janna ya akhi janna. Akamgeuka akamwangalia akasema naam, janna thumma fulus. Yani pepo alafu pesa. Hakuna aliyekataza watu kuomba pesa. Sasa wewe mtu atakuimbisha dua ambaye ameziandika kwenye kitabu, hakuna hata sehemu moja aliomba pesa. Na wewe wataka pesa. Moja katika vitu ambavyo umepanga kwenye kichwa chako ni muombe Mwenyezi Mungu utajiri. Kwani nani akwambia kuomba utajiri ni haramu? Hakuna haramu wa kuomba utajiri. Kwa taarifa yule kijana, kwa taarifa za kuaminika kabisa ambazo tumezipata kwa watu wanaomjua, yule kijana akawa tajiri kweli. Wallahi amekuwa tajiri kabisa. Sisi vijana wametutumia mpaka picha zake, kabadilika kabisa, tajiri. Tena walikuwa vijana wa Africa TV wa Nigeria wanamhoji yule bwana, anacheka, wanamkumbusha namna alivyokuwa akiomba pesa, afu yule bwana anamkataza. Sasa mimi nashangaa, mimi naomba pesa, yule bwana ananikataza. Angalia leo mimi nina pesa bwana. Amepata kweli pesa. Tuwe wa kweli tu katika dua zetu. Tuombe kila kitu isipokuwa tu usiombe haramu. Sije ukaenda kule tena unaomba mwenzako afukuzwe kazi, unaomba mwenzako sijui aachwe, sijui a. Kuna kina mama na mke mwenzie, sasa mzunguko mzima sema ya Rabbi aachwe yule, hiyo. Hiyo hairuhusiwi. Hiyo hairuhusiwi.
Hata kama na tabia mbaya, hata kama na tabia mbaya mwenzake, au amwombee tu.
Amwombee mwenzake Mwenyezi Mungu amuongoze, sio muombe aachwe. Akiachwa si ndo atazidi tabia mbaya. Makosa yanayofanyika kwenye rakaa mbili za tawafu. Hii nishike chini eh? Makosa huku ndio kabisa. Makosa yanayofanyika katika rakaa mbili za tawafu. Tu katika mafundisho tuliyopewa kwamba tukimaliza kutufu ni sunna kuswali rakaa mbili, zinaitwa rakaa mbili za tawafu. Na hizi rakaa mbili zinaswaliwa nyuma ya makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim, unapoanza tawafu hapa kwenye Hajar al-Aswad, wakati unazunguka, kabla hujafika pembe hii hapa, kuna kidude kimnara kile kimejengwa cha vioo, ile ndio pale ndio makamu Ibrahim. Pale ndani ya kioo kuna jiwe ambalo lina athari ya nyayo ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kile kidude kile kimnara kile, kwanza tuanze hapo hapo kabla hatujafika kwenye rakaa mbili. Kile kimnara hakina fadhila yoyote.
Kile kimnara kimehifadhiwa tu ile nyayo ya Nabii Ibrahim, kumbukumbu tuione. Kama utajitahidi wakati unapita kwa tawafu kuchungulia kuiona, haina shida, lakini kama hivyo usisongamane kwa ajili hiyo tena. Lakini kuna makosa ambayo yanafanyika, watu wakifika pale wanapangusa kile kimnara kile, anaweka mkono afu anajipangusa kwenye mwili, ihramu anazipangusa pangusa, wengine wanavua kabisa ihramu alafu ndio nini yani? Na mkifanya mchezo tutaiga, kwa sababu tutaona watu wanafanya hivyo. Wengine ambao wako mbali hawafiki pale, mtu anavua kofia anamrushia mwenzake, anaifanya hivi kwenye kimnara kile, alafu huyo anarusha. Hii mnara vile vioo vimetengenezwa tu China, sijui China sijui wapi vile. Havina kitu chochote. Kwa hiyo pale hakuna chochote. Kama utaweza kuchungulia tu kwa ajili ya kuona hiyo kumbukumbu, chungulia. Lakini pale sisi tunapita. Sasa sunna aliyotufundisha Mtume ni kuswali hizo rakaa mbili nyuma ya ile ya kile kimnara, yani nyuma ya makamu Ibrahim. Lakini sasa wakati wa hija lile eneo lote linakuwa limejaa watu wanafanya tawafu. Sasa usianze kutafuta vurugu, unapingana na watu, unataka uje uswali hapa, ima utakufa ama utaua watu. Kwa sababu ukiwa na nguvu maana yake utawafanya watu wadondoke wauane, au kama wewe huna nguvu utadondoshwa, utakanyagwa, utakufa. Nyuma ya makamu Ibrahimu, wanawachuoni wanasema ni nyuma ya hiki kimnara, popote pale msikitini. Unaweza baada ya tawafu yako ukaenda zako mbali kule, lakini ukachunga tu kwamba ni mwelekeo huo wa hicho kimnara hicho. Popote pale utakaposwali hizo rakaa mbili zitaswihi na inshallah utapata fadhila ya rakaa mbili hizo. Kuna watu wale tuliowaashiria, wao wanakuja wanatengeneza uzio nyuma ya hicho uzio wao kwao kushikana mikono hivi, alafu wanamuingiza mwenzao kati anaswali. Wamekita ume kama miti vile, yani ukimgongo naanguka wewe.
Shekhe ana swali hapa kama hivi.
Kama hivi. Sasa hii ni makosa. Hii ni makosa kwa sababu ile eneo lote linakuwa limejaa watu. Watu wanafanya tawafu. Eneo lenyewe halitoshi, watu wanasongamana. Wewe tena unaenda kuongeza msongamano. Hii ni haramu. Mahujaji wa Tanzania msifanye hii. Ukishamaliza tawafu yako, tafuta eneo lolote lile nyuma ya nini. Ukiona pia kumejaa, wanaochona wanasema popote utakaposwali msikitini, baada ya tawafu za rakaa mbili utakuwa umepata fadhila za rakaa mbili ya tawafu.
Nia yake.
Nia yake ni rakaa mbili za tawafu tu. Ikishapita hiyo moyoni unasema Allahu Akbar. Na nafikiri katika sura za kusoma ni kul ya ayyuhal kafirun na kul huwallahu ahad. Na suratul Fatiha kama kawaida. Inaanza suratul Fatiha raka ya kwanza unasoma kul ya ayyuhal kafirun, suratul Fatiha raka ya pili na kul huwallahu ahad. Umemaliza. Sasa makosa yanayofanyika la kwanza ni hilo la kwamba unataka kusongamana na watu ili uswali nyuma ya makamu Ibrahim. Lakini kuna wengine wanaswali zaidi ya rakaa mbili. Hilo ni kosa jingine. Mtu anapiga rakaa mbili akimaliza ananyuka tena anapiga mbili nyingine akimaliza anapiga mbili nyingine. Nani kakufundisha rakaa hizo? Kwani kuna ubaya gani kuswali? Kweli swala haina ubaya. Swala gani unaswali wewe? Hii ya kwanza ya tawafu, ya pili ya nini? Ibada inafanywa kama ilivyofundishwa na Mtume. Katoa tangazo, anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna ya utekelezaji wa ibada yenu ya hija na umra. Baada ya tawafu Mtume aliswali rakaa mbili, na wewe swali rakaa mbili. Kama wataka kuswali rakaa nyingine baadaye utakaporudi msikitini utakuja kuswali unavyotaka, lakini baada ya tawafu ni rakaa mbili, nenda ukafanye jambo jingine. Baada ya tawafu hapa, katika makosa ambayo watu wanayafanya ni watu kuto kunywa maji ya Zamzam.
Tayeb.
Mtu akimaliza tawafu huyu anakimbia kwenye sa'i Safa na Marwa. Hapa kuna kunywa maji ya Zamzam. Tena sunna unywe mpaka ushibe. Wanasema Mtume alikuwa anakunywa mpaka mbavu zinaonekana, yani jinsi alivyoshiba. Maji ya Zamzam jamani ni fursa nyingine. Fursa. Na kuna story nyingi sana za maji ya Zamzam, nyingine za kweli, nyingine za uongo, watu wanatunga. Lakini zipo story za kweli.
Watu wamepona maradhi kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Zamzam ma'u Zamzam lima shuriba lahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, maji ya Zamzam yanaendana na nia ya yule aliyekunywa, vile alivyoyanywa, nia yake ipi? Maji ya Zamzam yanakwenda na nia. Vile utakavyonuia basi Allah atakufanyia kwa kunywa yale maji ya Zamzam. Kwa hiyo fursa hiyo isipotezwe. Halafu ukishafika Maka, wewe ushafika Maka, kwa nini unakunywa maji mengine? Kwa nini unakunywa maji mengine?
Shangaza.
Labda ikitokea kwamba sasa yameisha wewe unabeba. Kwani kuna hasara gani kubeba maji ya Zamzam? Kuna kijana mmoja mwaka jana tumehiji naye, mpaka ulikuwa unamuonea hivi bwana, mpaka wengine tunamuomba maji. Kuna machupa yanauzwa mle mle Haram Maka pale. Kuna chupa za plastiki. Yaani ikiwa haina maji unaikunja unaweza ukaitia hata mfukoni. Lakini ukiikunjua ukijaza maji inabeba karibu lita 3 mpaka 5 nafikiri. Yule bwana alikuwa nayo chupa yake ukaitia kwenye begi lake, kila anapokwenda anayo. Kuna shida gani? Unabeba mabegi, unabeba maji ya Zamzam. Begi acha hotelini huko. Kwanza mabegi hayaibiwi. Beba maji ya Zamzam, tembea nao, kunywa maji ya Zamzam. Nuia nia zako zote ulizonazo, tuna maradhi chungu nzima.
Tayib,
Sasa makosa kutokunywa maji ya Zamzam baada ya tawafu. Hija yako haitoharibika, sija ukasema wewe usipokunywa maji ya Zamzam hija hamna. Hija haiharibiki, lakini utakuwa umepoteza fadhila bila sababu ya msingi. Naam. Makosa ya Swafa na Marwa. Hii inaitwa sa'i, lakini maarufu Safa na Marwa. Sa'i ni kule kutembea baina ya Swafa na Marwa, kutembea kati ya mlima Swafa na mlima Marwa. Sasa imekuwa maarufu kwa jina la Swafa na Marwa. Umefanyaje? Mmefanya Swafa na Marwa. Sawa tu, la mushahata fil istilah.
tayib, tayib.
Katika sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda kwenye mlima Swafa mpaka akafika sehemu anaweza kuiona Al-Kaaba. Alipoiona Al-Kaaba ndio akasoma ile aya inna Safa wal Marwa min sha'airillah, aya 158 nafikiri kama sikosei. Ihifadhiwe hiyo aya jamani, ili isomwe. Ni sunna kuisoma hiyo aya unapopanda pale kwenye mlima Swafa. Ukishaisoma hiyo aya unaelekea Al-Kaaba, hauashirii. Katika makosa yanayofanywa ni watu wakisimama mlima Swafa wanaanza tena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hakuna Allahu Akbar pale. Pale wewe unaelekea Al-Kaaba, unanyanyua mikono yako juu, unasoma ile dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mpaka mwisho. Nafikiri mashaikh wataielezea inshallah. Ukimaliza hiyo unaomba dua, unaomba unavyopenda. Ukimaliza unasoma tena hiyo dhikri. Ukifika mwisho unaomba tena, bado umeelekea Al-Kaaba, unaomba tena, unaomba kadiri utakavyoweza, alafu unasoma tena hiyo dhikri. Ukimaliza kusoma hiyo dhikri unashuka, unaelekea sasa Marwa. Ukifika Marwa unaelekea tena Al-Kaaba, unasoma tena hiyo dhikri na dua, unasoma dhikri na dua. Ukimaliza unashuka, unarudi tena Swafa. Basi hufanyi tena hiyo mara nyingine. Sasa unakwenda Swafa na Marwa, unakwenda unakurudi mpaka unamaliza hizo mara zilizohitajika. Sasa kuna watu akishapanda pale watu wanaanza kufanya mikono hivi na kubusu. Hapana, hapo hakuna tena habari ya kubusu. Lakini pia ukiona kuna msongamano mkubwa usisongamane. Hakikisha tu kwamba umekipata kilima. Si lazima ufike mpaka mwisho, ili mradi tu umepanda kwenye mlima Swafa. Ukishapanda ule mlima sasa hivi hauonekani vizuri kwa jinsi walivyojenga jenga, lakini utahisi tu kwamba hapa sasa kilima kimeanza. Ukiona kuna msongamano mkubwa, ukishaona kwamba umepanda kilima, basi inatosha, anza habari zako.
Jaribu kutafuta mwelekeo wa Alkaaba, hata kama huioni, maadamu umeelekea Alkaaba, basi weanza adhkari hizo na dua. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Katika makosa ni watu kukimbia mara zote saba. Kuna watu ni resi hivi mara zote saba, akitoka Swafa mbio, akirudi huko Marwa mbio. Hili ni kosa. Mbio tuna ni ile sehemu tu yenye ambayo imewekwa alama zile, kuna taa za kijani pale. Ukifika pale ndio mtu unatoka mbio kidogo. Ukishafika alama ya pili unatulia, unatembea kawaida. Baina Safa al-Marwa ni kutembea, sio kukimbia, isipokuwa hizo sehemu maalum. Na hiyo sehemu maalum akina mama hawaruhusiwi kukimbia. Kina mama watatembea tu mara zote, hata kwenye ile alama hawakimbii. Sasa ikitokea baba umeshikana na mama, kuna mambo mawili. Kama huyo mama ana nguvu zake, huogopei matatizo, unaweza ukamwachia ukakimbia. Lakini ukiona mama ni mdhaifu, basi usikimbie, endelea kumshikilia mama, tembea kama anavyotembea yeye. Sio tena unamwacha mkeo unakimbia, afu ghafla humuoni tena, na pale unaweza mkapotezana, mkaja mkakutana airport. Sasa itakuwa ni balaa hiyo, mama umempoteza mpaka siku ya kurudi. Unaweza ukapewa talaka siku kwa sababu hiyo ni dalili kwamba humpendi. Yaani umemwacha Maka, yani siku zote mmekaa Maka, amepotea, wewe hujampata mpaka mnakutana airport. Jiandae. Ile aya ya inna Safa wal Marwa inasomwa Swafa peke yake, haisomwi Marwa. Katika makosa kuisoma tena ile aya kule Marwa. Kule Marwa ni kuangalia Al-Kaaba na kuleta dhikri na dua basi, lakini sio tena habari ya ile aya. Makosa ya Arafa. Tunapokwenda Arafa pia kuna baadhi ya makosa mahujaji wanaweza wakayafanya, na makosa ya Arafa tuangalie makini sana. Kuna makosa mengine ni makubwa kiasi ambacho yanaweza kuharibu hija. Kosa la kwanza kabisa ambalo linaweza likaharibu hija ni mtu kuwepo Arafa lakini akawa nje ya mipaka ya Arafa. Arafa ina mipaka, kwamba mipaka ile inakuonyesha kwamba hapa uko ndani ya Arafa, hapa Arafa ndipo inapoanza, hapa Arafa ndipo inapoisha. Hakikisha uko ndani ya hii mipaka. Ukisimama nje ya mipaka hiyo, hata kama mahujaji hawa hapa unawaona wenzako, jua wewe Arafa huna, na ukikosa Arafa hija huna. Mtu anaweza akashangaa, mtu utakuwaje ufike Arafa fukae nje ya mipaka? Inaweza ikatokea hali, kwanza hali ya msongamano inaweza ikakufanya ukaona kwamba mimi hapa panatosha, ukasahau kuangalia. Kwa hiyo popote utakapokaa, angalia alama, angalia vibao. Vibao vimeandikwa lugha zote lugha kubwa zinazotumika duniani. Ukisoma utaelewa hapa kwamba hapa ndio mwanzo wa Arafa. Sasa jiangalie uliposimama, uko ndani ama uko nje. Jambo la pili ambalo mtu anaweza akafanya makosa ni watu kukaa msikitini, kwa sababu watu wanasema ni sunna siku ile kwenda Arafa kubaki msikitini kabla ya zawali, kabla jua halijapinduka, ni sunna kubaki msikitini. Alafu jua likishapinduka ukatoka ukaanza, baada ya kuswali ya dhuhuri na alasiri, ukatoka ukaanza dua. Msikiti uliopo Arafa ambao unaitwa Masjid Namira, huo msikiti nusu iko Arafa, nusu iko nje ya Arafa. Sasa ukiona watu wameingia msikitini na wewe ukaingia msikitini, kuwa makini. Ndani ya msikiti pia kuna vibao vinavyoonyesha mipaka ya Arafa. Hakikisha uko ndani ya Arafa hata ukiwa msikitini. Usije ukasema kwamba msikiti ni wa Arafa, kwa hiyo msikiti wote ni Arafa. Hapana, unaweza ukawa msikitini na ukawa nje ya Arafa. Kwa hilo ni kosa ambalo linaweza likaharibu hija yako.
Katika makosa ambayo yanaweza kufanyika Arafa ni mtu kuondoka Arafa kabla jua halijazama. Katika mambo ambayo yalifundishwa huko nyuma na uhakika ni katika zile wajibu za hija ni mtu kubaki Arafa mpaka jua lizame. Mtu anayetakiwa kubaki Arafa mpaka jua lizame yule aliyeingia kabla ya jua kuzama. Na wengi tunaingia Arafa kabla ya jua kuzama, tunaingia mchana. Ukishaingia Arafa kabla ya jioni huruhusiwi kutoka Arafa mpaka jua lizame moja kwa moja, limepotea kabisa, ndio uanze kuondoka Arafa. Kuna watu wanasema kwamba tukwepe msongamano au tukawahi nafasi kwenye mabasi, wanaondoka pengine mabasi yamesimama nje ya mipaka ya Arafa. Mtu anaondoka kabla jua halijazama, anaondoka, anatoka Arafa, anaenda kupanda basi. Umefanya kosa. Hija hapa haitoharibika, lakini utakuwa na wajibu wa kuchinja mnyama ama kufunga zile siku zilizotakiwa kufunga zile. Siku 10 nafikiri, Siku 10 unafunga siku 3 ukiwa Maka, siku 7 utakuja kuzimalizia nyumbani. Sasa adhabu yote ya nini? Baki Arafa mpaka jua lizame, alafu ndio uondoke. Kama mabasi yatakuwa yako ndani ya Arafa, ndani ya mipaka ya Arafa, haina shida kuwahi kwenda kupanda basi kwa ajili ya kukimbia msongamano. Utaendelea na dua zako ukiwa kwenye basi, utamalizia muda uliobaki, lakini uhakikishe kwamba mabasi yako ndani ya Arafa. Lakini kama mabasi yamepaki nje ya Arafa, usije ukawahi, subiri jua lizame ndio utoke Arafa. Katika makosa yanayofanyika Arafa ni watu kuomba dua wakielekea mlima wa Arafa. Dua, sunna ya dua na Mtume alivyofanya alivyokuwa Arafa, alielekea kibla. Kwa hiyo popote utakapokaa Arafa unaomba dua, elekea kibla, tafuta uelekeo wa kibla, uelekee huko. Isiwe unaomba dua unaangalia, kuna watu hata kibla anakipa mgongo anaelekea kwenye mlima, mtawaona. Sasa usiige wale, na wale ambao watajilazimisha kwenda kupanda kwenye mlima, huko huko kwenye mlima ukipanda, hakikisha kwamba unaelekea kibla katika kuomba dua zako. Usije ukawa umepanda sasa unaelekea popote. Hapana, lazima uelekee kibla. Lakini pia katika makosa ni kulazimisha kupanda mlima wa Arafa hata kama kuna matatizo. Hili nalo ni katika makosa, halitoharibu hija yako, lakini linaweza likakusababishia kupata madhambi kama utawaudhi wenzako, lakini linaweza likakusababishia madhara wewe mwenyewe. Kuna watu kule wanavunjika miguu. Hii habari ya kulazimisha kwenda kupanda kule, kuna watu wengi wanashushwa kule washavunjika miguu. Mtu anaweza akawa amedondoshwa na wenzake, kadondoka, kavunjika miguu, kafanyaje? Sasa usilazimishe. Kama utawahi mapema ukaenda ukapata fursa ya kupanda kwenye huo mlima sawa, lakini sio lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hapa niliposimama hapa mimi nimesimama, lakini Arafa yote ni mauqif, yani Arafa yote ni sehemu ya mtu kusimama na kuomba dua, japokuwa yeye alisimama pale aliposimama. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenda kusimama pale aliposimama, hiyo ni bahati yako, lakini usilazimishe ukawasababishia wengine matatizo au ukajisababishia wewe mwenyewe matatizo. Muzdalifa, makosa ya Muzdalifa. Moja katika makosa ambayo tunayafanya Muzdalifa, Muzdalifa tumeambiwa tukaswali magharibi na isha. Yaani unatoka Arafa jua limezama, lakini usiswali magharibi Arafa. Magharibi utaikusanya na isha utaiswali Muzdalifa. Sasa wakati mwingine mwendo unakuwa kidogo mzito kutoka Arafa mpaka Muzdalifa. Sasa hivi angalau kidogo barabara